Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Yes, bra, mambo vipi mtazamaji wa Sanga TV sambamba kabisa na Dollars TV. Leo hii tumeweza kufunga safari mpaka nyumbani kwa mzee wa Utopolo, shabiki ambaye ni maarufu sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ukimwona miwani miwili, lakini pia firimbi mkononi na kitambaa cha bendera ya taifa. Leo hii tunataka kuweza kujua mengi ya kimichezo kuelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa kuweza kuandika historia kufuzu hatua ya makundi mara baada ya miaka takriban 30 kutopita Young Africa kupata hii nafasi. Bwana, mambo vipi kwanza?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Uzima upo?
Ah, uzima upo ndugu yangu. Kwa nini? Yaani ukiniona mimi ujue Mwenyezi Mungu anazidi kunipa rehema zake. Unajua bila yeye jua hili nisingeweza kuliona. Kuna watu wengine jua hili wamelikosa, kuna watu wengine siku leo wameikosa, na kama umeiona basi upo Muhimbili, na kama umeikosa umeiona basi uko Kisarawe, kama basi upo Amana. Kwa lakini ukiona mpaka sasa hivi unaona watu tunaendelea kunebadeba kama hivi kwa kweli nitakuwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukimwona binadamu anatembea barabarani hapo anakuambia mimi maisha yangu magumu, hali yangu ngumu, unamwambia wewe unamkufuru Mungu. Kuna watu mpaka sasa hivi hata ule uji mwepesi unamshinda kunywa, lakini wewe unatembea barabarani unasema wewe una maisha magumu. Hebu acha kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie hapa mzee wangu.
Uzima, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie hapa mzee wangu. Naona umekunja bukta nini? Hii inaitwaje mzee wangu?
Hii inaitwa Aziz Ki Day. Aziz Ki unajua tumeizindua tangia juzi eh. Sasa unaambiwa tangia ile juzi ile jana na Jumatano, leo Alhamisi, kesho Ijumaa. Mpaka siku yenyewe wanakuambia hitimisho lake ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tangia juzi ni mwendo wa kupiga vinjunga. Yaani ukiwa kama shabiki wa Yanga, yani kuanzia sasa hivi acha na masuruali, acha mipensi, piga kinjunga. Yaani sasa hivi habari ya mjini sasa hivi duniani kote, na sio Yanga tu, duniani kote. Habari ya mjini sasa hivi ni mwendo wa vinjunga. Sasa hivi ukitembea mitandaoni kote, kuna timu zinacheza mbili kwenye siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi nacheza mimi, Jumapili wanacheza wale watani zetu watoto wa Modi wale. Lakini habari no trend sasa hivi ni habari ya vinjunga ambao ni Dar es Salaam Yanga African. Ndio hiyo inaonyesha kabisa ukubwa wa Yanga ndio huu hapa.
Umemsikia msemaji wa mtaa wa pili kule wa Simba, namzungumzia Ahmed Ally ambaye anasema timu inawatembeza mashabiki wake uchi. Wewe hii unaichukuliaje?
Unajua yule bwana anaona wivu. Anaona wivu, ila kuongea ukweli yani anaona aibu. Unajua kwenye ukweli lazima uzungumzie ukweli. Na yule tangia sisi tulivyoshinda zile goli mbili kule ugenini kule Rwanda kule. Na yeye akatoa akashona kijora pale nchini Zambia pale. Yaani pale pale kama liwehuka vile. Yaani akipiga mahesabu yale matokeo 2-2, anakuwa wale jamaa wanasema wanakuja kumaliza na mchezo hapa. Yanga kashinda mbili. Yaani kama iweuka hivi. Na ndio maana ukimwangalia hata posti zake siku ile, mara oh Yanga yatelekezwa, oh mashabiki wametelekezwa. Lakini sasa anashindwa kuvuta picha. Unajua mtu mpaka unasema kama katelekezwa. Na hii alivyokuziona anaziona zile convoy za Yanga zile, tukiwa Kahama, tukiwa Geita, tukiwa wapi, tumepaki mabasi, tunazidi kula bata, akaona Yanga ametelekezwa. Kumbe anashindwa kuvuta picha kati ya mtu ambaye amepata ushindi na mtu alioshona kijora. Unajua kwenye kurudi sasa inakuwaga vitu vile tofauti. Yaani huyo ana matokeo ambayo ameshona kijora anapiga mahesabu, narudije kutoka Tanzania, kutoka nchini Zambia mpaka Tanzania ili kukwepa aibu ya mashabiki njiani, itabidi nirudi usiku usiku. Na ni kweli baada ya mpira ule kuisha nchini Zambia, wale mabwana hawakulala usiku ule ule, walirudi kama anawanga usiku wa manane, ndio mwisho wa siku wameingia alfajiri hapa. Lakini sisi baada ya mpira ule kuisha, kumbuka tulikaribishwa na rais wa Rwanda Kagame, tukaenda kula pilau pale ndani.
Eh bwana, mbona sisi hizo hatukuona mzee wangu?
Ndugu yangu hujaiona? Ina maana wewe uingie hata kwenye mitandao. Kagame alisema kwa sababu kama mimi sipo, lakini naombeni muende ikulu ya Rwanda, mtapokelewa pale na wasaidizi wangu, pigeni kile nilichokiandaa. Baada hapo mfanye safari ya kwenda Tanzania. Na ni kweli siku ya mechi ilivyoisha, hakuna shabiki yoyote wala mwanachama yoyote wa Yanga aliyerudi siku ile. Wote tulilala na tulitawanyika, tulianza kuzunguka Rwanda zima tukishangilia chuma mbili buyu. Na asubuhi kulivyokucha mida ya saa 5 saa 6 watu wakaenda kupiga kipunga kwa rais wa Kagame. Tukarudi asubuhi, unaona bana. Humo njiani sasa tulikuwa tunasimamishwa tukiwa mabingwa watarajiwa wa kombe la klabu bingwa.
Mabingwa?
Mabingwa watarajiwa wa kombe la klabu bingwa.
Hiyo jeuri unaipata wapi? Kuna miamba ya soka hapa, kuna Mamelodi, kuna Al Ahly.
Kuanzia miaka ya nyuma kidogo Yanga walikuwa iogopi, lakini kwa miaka hii ya karibuni kutokana na convoy na pira la Gamondi, pira Argentina, mpaka ukiwauliza Elmereki wenyewe kocha wao na msemaji wao wanakuambia Yanga amekuwa tishio barani Afrika, na hii sio barani Afrika tu, sasa hivi mpaka magharibi ya mbali. Kwa sababu gani? Wamevuta picha kwanza Yanga kwenye konvoi ya Jibuti tukamlamba tano, amekuja nani huyu Masau Bile JKT tukamlamba tano, amekuja. Yani unaona ni jinsi gani kwamba konvoi hii sasa tunaiendeleza, na ndio maana nimekwambia mimi ndiyo mtarajiwa wa kombe hili la klabu bingwa. Hawa wengine naona wasindikizaji tu. Unajua hata ndani ya nchi husika kuna rais na makamu wake. Kwa rais ni nani? Rais mpaka sasa hivi ni Yanga, makamu ni nani? Ni hawa Simbilisi pamoja na mwezie nani yule Singida Big Star. Unaona jinsi gani kwamba ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi tunaotamba ni Yanga. Kwa sababu ukipiga mahesabu, kwa nini tunatamba? Unajua mpaka hata kwenye ligi kwenyewe, hebu piga mahesabu. Mimi wakati ligi haijaanza nilikuwa nafasi karibu ya 20 na chini huko. Lakini unaona nilivyoanza kupiga zile tano tano nikamshusha moja baada ya mwingine mpaka nikaenda kukamata juu pale. Unaona bana? Chamanzi hiyo. Tukaja kwenye michuano ya kimataifa nikaanza na mbili, nikaja na tano. Nilivyokuja kwenye ligi tukaja kukutana na Mungu, wale watoto wakasema kwamba Yanga inashinda tano, acha na sisi tukishinda labda tatu au nne, labda tuongoza ligi, tukawaacha tukaenda kukutana na Mungu. Pila msiba pila furaha pale. Tukaenda kumshinda goli moja. Mimi nimeshinda goli moja, nimeongoza ligi. Wao wameshinda siku ya pili yake goli tatu, lakini wako pale pale. Unaona ni utofauti kwamba kumbe Yanga ni kubwa. Yanga ishinde goli moja inaongoza ligi. Wao unashinda goli tano, goli tatu uongoze ligi. Uko pale pale kama mashine ya kusaga. Ndio maana sisi natupa jeuri mpaka sasa hivi. Yaani watake wasitake, msimu huu hatuachi kombe la klabu bingwa. Lazima tulilete Jangwani.
Watu wanasema mnatamba sana kwa sababu Dar es Salaam Yanga Afrika mmeweza kukutana na timu ambazo sio zina upinzani mkubwa kwenye hizi hatua za awali. Mkiingia kwenye makundi basi huko mtakutana na vigogo, zile hamsa zitakaribia.
Unajua mtu anayezungumza maneno hayo kwanza muangalie kwanza amezungumza muda gani. Nchi hii ina uhuru bwana. Kama ni asubuhi muda kama huu, kashapiga chai na vitumbua kashashiba huyo. Unaona bwana? Kama ni mchana kashapiga pilau au ugali na manange kashashiba. Kama ni jioni kashakunywa mkangafu, kashakunywa wanzuki, kashalewa. Hivi unapozungumzia kwamba tutakutana na vigogo, kwani kwenye kombe la shirikisho tukicheza na huyu utasikia tutaenda kukutana na kigogo. Tukimlakachua huyu utasikia mpaka tutakutana na kigogo. Tumevuka ile group stage kwenye makundi, tukaingia robo finali, tukaingia nusu finali, tukaingia finali, alitufunga hapa nani yule. Tukaenda kwake kule ndo tukamdufua kule. Mwisho wa siku ikawa inasoma ile moja moja. Watu wanasikilizia matokeo itakuwaje, tukaje kwenye sasa moja moja sasa. Maana huyu kashinda ugenini na huyu kashinda ugenini. Sasa itakuwaje? Mwisho siku tukaja kutolewa kwa kanuni bali. Sasa wanaposema vigogo, vigogo gani kwanza? Maana mimi nikiangalia mpaka sasa hivi mbele mbele huko sio unakwenda kunizuia mimi, kwa sababu unavyonieleza kwamba
Simba anasema yeye ni kigogo kwanza, yeye kwanza hapa Simba unakutana na kigogo kama Simba.
Si, kwani huyo Simbilisi ana ukigogo gani jamani eh? Au ndo yale magoli ya kubebwa pale nani pale Tanga pale? Yale magoli ya ukinyemba kama waamini tu kabla ya mwezi wa 11 kukutana kwenye ligi, waombe hata mechi ya kirafiki tena tena, wasituambie tujipange kwa muda mrefu. Yaani washukizie tu asubuhi, bwana tunataka tuna mechi, tunaomba tuna mechi ya kirafiki. Waone tunavyokwenda kuwawamba pale. Nimekwambia Simbilisi ashukuru kubeba ile ngao ya jamii ambayo ipo ile kombe ile ilipo kama mbio za mwenge ile ukilichukua uko hapa hapa.
Mbona liponda mzee wangu?
Nimekwambia hivi lile sio naliponda, huo ndio wali uhalisia bwana. Ngoja kwanza bwana. Kwenye ligi ukibeba kombe la ligi, labda niwatolee mfano jamani. Ukibeba kombe la ligi, ukija kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, CAF anaitambua kama klabu bingwa. Sawa? Ukija kwenye Azam Federation, ukija kwenye kwa CAF wanaita kombe la shirikisho. Sawa? Mechi za kimataifa hizo. Sasa tunakuja kwenye ngao ya jamii. Ukiibeba hivi CAF anahitaje? Hebu niambie michuano ile inaitwaje kwa? Hamna, CAF wenyewe alijui. Yaani ile naweza nikasema kama yani ile kama mbio za mwenge. Yaani ukibeba uko hapa hapa tu. Sasa muulize sasa hivi anapoenda kucheza Jumapili, kombe lile linaitwaje? Si klabu bingwa? Ligi ya nini? Ligi ya mabingwa. Muulize huo bingwa kabeba wapi? Ndio maana nimekwambia yale matoto tumeyabeba lakini hayabebeki. Kombe la shirikisho nilibeba mimi. Kombe la nani la ligi nibeba mimi. Ambao yote hayo kuanzia Singida kule kishiriki kule linaitwa kombe la shirikisho. Muulize Singida kuonyesha kombe, hana. Ukimuuliza nakwambia nimekwenda kwa kanuni. Unaona sasa? Ndio maana nimekwambia kuna lo kwenda kwa kanuni na kuna kwenda naye kuwakilisha nchi. Mimi nakwenda kuwakilisha nchi nikiwa bingwa wa nchi. Ila wala nakwenda kwa kanuni. Ukiwauliza kwa kanuni kivipi?
CAF wameongeza timu karibu 4 Tanzania. Tena sio Tanzania, duniani kote wameongeza timu 4. Na ndio maana nimekuambia kuna kwenda kuwakilisha nchi na kuna kwenda kwa kanuni. Kwa hawa wanaokwenda kwa kanuni ndio wanaopiga piga kelele. Yaani bora hata Singida Big Star hapigi kelele. Lakini watoto wa Mudi hao hawapigi kelele. Sasa hawa tunataka tu msimu ujao tunabeba ndoo tena hii ya ligi kuu. Alafu tunapeleka CAF barua
mapema sana. Mbona unajitabiria mapema sana?
Hivi kwa pira lile la Winome unafikiri ligi hii na iachaje? Kwa mfano wao wenyewe wanajua kabisa Yanga bingwa tena, yani wao wenyewe wanajua kabisa katika safari hii kuna mamba na kenge. Siku zote mamba huwaga anasonga mbele, anaogopwa na kila mnyama aliyokuwepo baharini, ila haka kakenge ikatakwenda na yule mamba, mwisho siku kana sanda. Wao wenyewe kabisa wanajua kabisa.